Moja kwa moja kutoka Benini, uwanja wa General Matheu Carioca, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambako Simba Sport Club anashuka dimbani dhidi ya ASEC Mimosas. Mchezo huu unaokuwa ni mchezo wa marudiano baada ya ASEC Mimosas kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Simba Sport Club kwa magoli 3-1 pale jijini Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivi leo Simba Sport Club akiwa ni mgeni katika uwanja wa General Carioca, huku ASEC Mimosas akiutumia uwanja huu kama uwanja wa nyumbani. Ni mtanange ambao unasadikika kuwa mtanango wa kukata na shoka. Sasa mtanange huu utakuja live kutoka kituo chako bora cha Kulfi Online TV. Unachotakiwa kukifanya ni kuwa karibu na simu yako, kusubscribe, kutani on notification ili kuwa wa kwanza pindi tunaporuka kushuhudia mtanange huu live kutoka hapa Benini katika uwanja wa General Matheu Carioca. Lakini kabla hatujashuka dimbani kuzishuhudia dakika 90 za mchezo huu, nimekuletea taarifa mbili tatu za makocha baada ya vikosi viwili kuwa tayari kuingia uwanjani, lakini pia nitakusomea ile first 11 ya vikosi vyote viwili, huku nikikuletea ule msimamo wa makundi hivi sasa. Ni nani anaongoza kundi? Ni nani anashikilia mkia? Je, katika mchezo wa leo ni nani akifungwa na ni nani akifunga atakuwa ana effect gani katika mtanange na katika msimamo wa makundi mpaka hivi sasa? Watu wengi watakuwa wanajiuliza kwamba kwa nini ASEC Mimosas ameenda kuchezea uwanja wa Benini na sio Ivory Coast. Ni baada tu ya marekebisho ya uwanja wao wa nyumbani, hivyo kulazimika kutumia uwanja wa Benini wa General Matheu kama uwanja wa nyumbani kwa ASEC Mimosas, lakini haina madhara wala effect yoyote kwa timu hii. Sasa nimepata taarifa mbili tatu kutoka kwa kocha wa Simba Sport Club Franco Pablo akiwa ana mawili matatu ya kusema dhidi ya mchezo wa leo. Franco Pablo akisema kwamba anajua mchezo wa leo ni mchezo wa muhimu sana kwa upande wake, hivyo anatamani sana kushinda na kuibuka kidedea wa pointi 3 ili kumpa nafasi kubwa ya kufuzu kuendelea na mashindano haya hasa katika hatua inayofuata ya robo finali. Lakini Franco Pablo amesema kwamba kikosi chake kiko tayari na kimejipanga vizuri, wamefanya mazoezi ya kutosha, lakini pia maelekezo kutoka benchi la ufundi yakiwa ni makubwa, huku akiwa na mbinu tofauti ya kuhakikisha kwamba wanamkabili ASEC Mimosas kama walivyomkabili wakiwa nyumbani pale jijini Dar es Salaam. ASEC Mimosas imekuwa ni timu bora sana, timu yenye wachezaji wazoefu na wazoefu hasa katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini hiyo haitutishi. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea katika mchezo wa leo dhidi ya kuwa na wachezaji majeruhi, lakini pia dhidi ya kuwa na wachezaji ambao hawachezi katika mchezo wa leo hasa Clatous Chota Chama, lakini hiyo haina effect yoyote kwa upande wa Simba Sport Club, kwani wako wachezaji ambao ni imara na bora zaidi. Hivyo leo tuko kamili na tunahakikisha kwamba tunaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Pointi 3 sisi ni za muhimu sana kwa upande wetu, kwani tukishinda leo itatupa nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba tunaendelea na mashindano haya katika hatua ya robo final. Lakini pia kwa upande wa captain wa Simba Sport Club Hussein amesema kwamba timu imejipanga na wataingia uwanjani kucheza kama teamwork, na lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Kocha amefanya kazi kubwa sana ya kufanya mazoezi na kuelekeza timu ni nini cha kufanya, hivyo sisi tutaingia uwanjani tukiwa tunajua ni nini tunachoenda kukifanya katika mchezo wa leo. Lakini pia niwakaribishe mashabiki wa Simba Sport Club walioko nyumbani, lakini walioko katika uwanja huu wa General Matheu Carioca kuja kutushangilia tu, huku wakitupa sapoti kubwa kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea na tunaendelea na katika hatua inayofuata, hatua ya robo finali. Wachezaji wenzangu wako sawa na wako fit kalikiti, huku kila mmoja akiwa na nia na amepania kuingia kucheza kama teamwork na kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Lakini pia kocha wa ASEC Mimosas alikuwa na haya ya kusema, ninanukuu kama ilivyokuwa alivyosema. Anasema Simba Sport Club ni timu kubwa, timu yenye mafanikio, timu yenye wachezaji wenye uzoefu, lakini pia timu inayojiweza kwa upande wa sekta yoyote ile. Leo tunakutana nao. Najua mchezo wa kwanza tulipoteza tukiwa nyumbani kwao pale Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini hiyo haimaanishi kwamba basi na leo tutapoteza tukiwa nyumbani. Hapana, tumejipanga na tumefanya mazoezi ya kutosha.
Tosha kuhakikisha kwamba tunaikabili Simba Sport Club. Hivyo niwapee moyo tu mashabiki wa ASEC Mimosas kwamba leo tutapambana kufa kupona kuhakikisha kwamba tunaikabili Simba Sport Club na tunachukua pointi 3 tukiwa nyumbani. Kocha huyo aliongeza kwa kusema kwamba timu yake iko fiti kalikiti uwanja wa katika sekta ya physical, lakini pia mentality wamefanya mazoezi ya kutosha. Benchi la ufundi limetoa maelekezo, lakini pia formation ya leo ni ya tofauti kabisa na ile waliotumia wakiwa Dar es Salaam kwa kabili Simba. Hivyo leo watakuja na formation na mbinu tofauti kuhakikisha kwamba wanaibuka kidedea. Anasema pointi 3 pia ni za muhimu sana kwa upande wetu, kwani tunatamani kuzipata ili kutoka katika nafasi nzuri ya makundi ili kuendelea na hatua ya robo finali. Hivyo Simba wajipange na wajipange kweli kweli, kwani sisi leo tumekuja kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea mbele yao, tunachukua pointi 3 na magoli mengi yasiyokuwa na idadi. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya timu na makocha wote wawili, kocha wa ASEC Mimosas lakini pia kocha wa Simba Sport Club. Sasa katika msimamo wa kundi D mpaka hivi sasa, ijulikane tu kwamba Simba Sport Club mpaka hivi sasa analiongoza kundi akiwa na pointi zake 7, lakini akifuatiwa na RS Berkane mwenye pointi 6, huku ASEC Mimosas akiwa anafuata nafasi ya 4, lakini USGN akiwa anashikilia mpaka hivi sasa. Sasa atakayeshinda katika mchezo wa leo dhidi ya RS Berkane au Simba Sport Club ndio atakuwa anaongoza ligi, kwani RS Berkane leo akishinda anapanda kileleni akiwa na pointi zake 9, lakini Simba akishinda leo anakuwa na pointi zake 10. Sasa nikuletee vikosi vya timu zote mbili, ile first 11 kwamba ni nani anaanza na nani anakaa benchi, lakini pia mashabiki wa Simba Sport Club watakuwa wanatoa maoni yao katika uwanja wa comment, lakini pia na mashabiki wa ASEC Mimosas watakuwa wanatoa komenti zao hapo juu ya kikosi kinachoanza leo. Kama ilivyo kawaida, upande wa Simba Sport Club Tanzania 1, Aishi Manula akiwa anashika nafasi ya kwanza pale kama mlangoni kama goalkeeper atakayezuia magoli ya leo dhidi ya ASEC Mimosas, Shomari Kapombe, Hussein captain, lakini pia Joash Onyango, Enoko Mkure Simba, lakini pia Peter Banda akiwa yuko kwenye kikosi cha leo, huku Kanoti akiwa hajachoa mbali, lakini pia mshambuliaji huyu ni Kagere akiwa yuko ndani, lakini Rally Bwalya akiwa hajakosekana, lakini kijana matata sana Osman Sako akiwa anamalizia safu ya ushambuliaji. Kikosi hichi kimekuwa hakina tofauti sana kama kile kikosi cha kwanza ambacho kilianza, lakini pia kwenye benchi atakuwepo Rafael Boko, Mzamiru Hassan, Erasto Nyoni, huku akiwepo Pascal Wawa, Gadiel Michael. Hiyo ni ile sabu katika upande wa Simba Sport Club. Sako amekuwa na wakati mzuri sana na kikosi cha Simba Sport Club, huku akionekana kuwa imara na kutupia magoli ambayo mpaka hivi sasa yanaingia katika ile mashindano ya magoli bora huko barani Afrika. Lakini pia upande wa Manula amekuwa ni goalkeeper bora sana kusaidia Simba kufikisha mpaka hatua hii hapa. Lakini pia Rally Bwalya amekuwa na wakati mzuri, huku Kanot pia akiwa na wakati mzuri. Lakini kijana Peter Banda hivi sasa amekuwa akipata nafasi, hivyo anafanya vizuri sana akiwa na timu ya Simba Sport Club, hivyo kocha anamtumia vizuri kuhakikisha kwamba anapata ushindi dhidi ya ASEC Mimosas. Sasa upande wa kikosi cha ASEC Mimosas, goalkeeper ni yule yule Cecilia Karimu, lakini pia atakuwepo Yao Antohola, lakini pia Kanot Karimu akiwa Ki Aziza, Aura Anis, Kolbali Solmani akiwa Aka Sesie, lakini pia Kramo Aubin, lakini pia akiwepo Domanaya Lamine, lakini pia Kolibali Salifu, huku akiwa anamaliza safu ya ushambuliaji Kolibali Wonli. Hicho ndio kikosi cha ASEC Mimosas ambacho pia hakina tofauti sana na kikosi kilichocheza hapa Dar es Salaam, huku benchi lakini safu huku ya ile sabu akiwepo Bamba, lakini pia Zouzoura, Kotarani, lakini pia na Singo, lakini huku Wanamalizia Toure. Hicho ni kikosi, lakini pia na ile sabu ya timu ya ASEC Mimosas. Sasa umeona ni jinsi gani vikosi havijabadilika sana katika mchezo wa leo, kama vile vikosi vya kwanza ndio hivi hivi dhidi ya Simba Sport Club, lakini pia kwa upande wa ASEC Mimosas. Mtanange wa leo na hakika kwamba utakuwa ni mtanange wa kukatana shoga. Sasa tuelekee uwanjani pale uwanja wa General Matheu Karioka kwenda kushuhudia mtanange huu, lakini dakika 45 za mwanzo zikiwa zinakujia hapa hapa kituo chako bora cha KUFI Online TV live kutoka kule Benini, lakini pia na zile dakika 45 za mwisho zitakuwa zinakujia pia hapa hapa. Sasa unachotakiwa kufanya wewe ni kusubscribe ili kuwa kwanza kupata update zetu za kila siku, muda, saa na wakati kama huu. Kwa leo nikwambie sina la ziada, twende uwanjani pale Benini kwenda kushuhudia mtanange huu wa kukatana shoka.